Breaking news za Akothee the boss lady, ladies and gentlemen. Sasa hivi Akothee kimemuramba, ana regret ni kwa nini alisaidia huyu mtoto. Huyu msichana mwenye munaona amelala kwa floor akijigaragaza, ladies and gentlemen, akirusharusha miguu. Huyu msichana anasumbuliwa na nyege, anasumbuliwa na nyege, na huyu ni mtoto mwenye Akothee the boss lady aliadapt. Unaona, amekuwa akiishi na huyu mtoto kwa nyumba yake Nairobi, na sasa hivi kwa sababu Nairobi kunanyesha, Akothee baada ya kutoka kwa Raila Odinga kwa boma alisafiri na hao watoto hadi Mombasa. Unaona, akasema kwa sababu atakaa huko sana, aende tu na hao wote. Alipofika huko Mombasa, ladies and gentlemen, huyu msichana amekuwa akisniki kwa nyumba saa 8 jioni, anaenda anadisappear, anarudi kwa nyumba usiku wa manane. Unaona, na akiulizwa mahali ametoka asemi. Na hii ni mara yake ya kwanza Mombasa. Unaona, so Akothee wakati alirudi akamuuliza umetoka wapi, akaona wanasumbuana, anamuuliza maswali na hajibu. Akothee akaamua kufunga safari kwa sababu alikuwa anafaa kusafiri Nairobi. Kwa sababu kumbuka, siku ya leo kuko na event kubwa sana ya tourism. Hii event sasa yenye na ambayo sasa ameweza kushinda award ya nini, ya the Tourism CEO of the Year, award yenye na ambayo ilikuwa inaandaliwa na Strategic Net Corporation at the Strategic Business and Leadership Award 2025. Unaona hii award, ladies and gentlemen, Akothee amepita nayo. Yeye ndio the winner wa kukuwa the best CEO wa tourism. Unaona, sasa Akothee anasema hakuna vile angebaki kwa hiyo nyumba. So chenye alifanya ye aliamua tu kuchukua ndege akakuja Nairobi. Unaona, na akawachia caretaker wa hiyo boma aulize huyu msichana ni nini mbaya. So baadaye walikuja wakagundua kwamba huyu msichana amekuwa akidate boyfriend mwenye na ambaye alipata kwa beach, boyfriend ambaye ni beach boy. So kumbe huyu msichana amekuwa akitoka kwa nyumba akienda huko kwa beach, na ukiwa kwa maji guys, wacha nikuambie, beach boys huanga wanajifanya wanakusaidia kuswim, alafu wanakuhold guys, wanakuhold kama wewe ni msichana uko na matiti, wanakuhold, unaanza kuwapaka zile matiti, unaona. Na kama hauko careful, ladies and gentlemen, hao watu huanga wanaanza kukushikashika sehemu zako hadi hata wanaanza kukufinga. So huyu msichana inasemekana ni kama alikuwa anafurahia, na chenye alifanyiwa kwa hiyo maji ni kama alifurahishwa nacho, akafall in love na huyo beach boy. Huyo msichana akapumbazwa, ni kama huyo beach boy alienda naye kwake na akamkula. Sasa ladies and gentlemen, alipokula aliona ni tamu. Sasa imekuwa ni mazoea. Sasa huyu msichana amekuwa kila siku ni kutoka kwenda kutoka kwenda, na akiulizwa hataki. Unaona? Sasa Akothee akiwa ametoka huko, ndio baadaye anaambiwa ya kwamba ati huyu msichana alijaza maji kwa bafu, alikuwa anataka kujiua ati kwa sababu namuuliza maswali na amepata bwana. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Akothee sasa hivi anaogopa. Sasa huyu msichana saa hii tuseme ajiue kwa hiyo nyumba, what will people say? Na mnajua tu kawaida ya Wakenya, si watasema Akothee amemsacrifice. What if huyu msichana aamue sasa kunyonga watoto wa Akothee? Akothee atafanya nini? So Akothee anasema hata kwa hiyo safari yenye alikuwa anasafiri akikuja Nairobi, hana amani, hata chakula chochote, tumbo ilikuwa moto. Tumbo ilikuwa moto. Unaona? Sasa watu wameweza kuzungumza na Akothee. Akothee alikuwa live. Watu wameambia Akothee, rudisha huyo msichana kwao. Mapepo za kwao zimeamka. Wewe utatolewa aje kwa umasikini uweke kwa nyumba ya utajiri, unakula masoseji, manyama na makuku na vitu mzuri mzuri, lakini wewe ulipofika kwa hiyo nyumba unasahau ya kwamba umekuwa adapted. Unafaa kusoma zaidi hata ushinda watoto wa Akothee kwa sababu ya kule umetoka. Lakini huyu msichana kazi yake ni kuona vitu zenye Akothee amekuwa akifanya na boyfriend wake ama na huyo bwana yake mwenye wako na yeye, kushikana shikana, kushinda wakinyonya nyonyana nyonyana kwa nyumba, Akothee kushinda akizunguka kwa nyumba na panty. Ladies and gentlemen, sasa huyu msichana anatamani, but sasa anasahau ya kwamba sio kila mtu mwenye na ambaye ni mwanaume anaweza kufanyia venye Akothee yako. Life ya Akothee ni life tofauti sana.
Sasa yeye amepata tu kijana huko kwa bahari huko, kijana mwenye hata hana mwelekeo, ameamua kumshikashika kinesh, ladies and gentlemen. Na kijana amemdanganya mpaka msichana wa mtu sasa ako in love. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nimesema ni lazima nizungumzie hili swala, na nyinyi pia wasikilizaji wenye mnanisikiliza pia ningependa pia muweze kutoa maoni yenyu, unaona. So mimi sitaki kupoteza wakati, nataka tusikilize kutoka kwa Akothee. Yeye mwenyewe amepigiwa simu na caretaker. Sasa caretaker ndiye alikuwa anamuelezea ile finding yenye ame find out kuhusu sasa ni wapi huyu msichana amekuwa akienda. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
Nimeshtuka sana. Haya, wewe itabidi umechunga chunga huko kwa pool, eh? Asije akatutolea matatizo na alafu asubuhi na mapema. Uhakikishe kwamba Foki simpati. Kwa hivyo huku kwa picha kwa shapata mtu. Tena si mtu mmoja. Hizi siku nne, hizi siku tatu ambao amekaa Mombasa shapata mtu. Kumbe watu kupata ni rahisi tu hivi. Rahisi. Wale wa kutoka bara. Sasa huko ndo alikokuwa akishinda.
Huyu wa huku
Abdul.
Anatoka ile sehemu anatoka mke wa mtaa wa huku.
Anatoka huu mtaa wetu wa hapo kwa Jack.
Yeye amejua yake amenyimwa. Amenyimwa.
Ashapata mwanaume anaitwa Abdul hapo kwa beach.
Amenyimwa because ako na tea yote.
We? Huyu anajielewa kweli? Ataka kuolewa Mombasa huyo?
Mbaya mama, lakini sasa hujamaliza masomo ndio mbaya.
Ati anaitwa Abdul. Yeye alijua anaitwa Abdul.
Mbaya kuolewa, lakini sasa angalia future yako sasa.
Nilipata zile tops zangu nilivaa guess
Hizi siku mbili huyu mtoto ameketi Mombasa ashapata bwana. Mbona mimi huwa naenda beach kila siku na sipati mtu?
Wewe umechapa.
Mom, you guys have missed it. Kamba.
Mami.
Mimi huwa naenda beach kila siku na sijaipata mtu.
Ndio, wewe labda unaonekana uzee, sura yako inaonekana ya uzee.
Sasa mama pate vijana. Sura ya Kenya.
Ati labda umechapa. Ngoja sikia. Ati wewe labda umechapa.
Sura ya Kenya.
Pengine umechapa mama,
When you don't hear your boss anymore.
sura yako bado ikalia machanga machanga.
Oh wow, these are nice.
Hao
Swipe. Na asipokutaga hapo.
Yeah, only a first one and a first one who can see this.
Bitch. Swipe.
Yeah.
Hapo huko ni first one and first one swipe. First one utagoruma. Tagoro sana ni ere ni Tanzania.
Oh, it's so beautiful.
Utagoruma.
Oh, kwa hivyo hiyo joto pia inaleta mambo.
Oh my God, it's so beautiful. Yeah.
Umesema alipomaliza kupiga nduru alienda akafanya nini? Akaweka maji kajaa kwenye, akajaza bathtub.
Akataka kujimitiusu
Kwanza aliweka maji kajaa bathtub.
akaingia.
Alafu akaingia akaketi hapo. Alafu akaondoka akaoga. Akaenda akalala.
So they look well.
Mimi nimeshtua ndugu yangu, mimi hata kula sijala mimi. Sijala mimi. Hiyo kitu imenishtua sana. Imenishtua sana. Wamkumbuka yule kiwete nikamleta kwangu ile tukijenga, wamkumbuka yule kiwete?
You can add this one swipe. What are you calling me? What are you calling me?
That is sent me that one. Fantastic.
Yeah.
Yeah,
Nitawekelewa uchawi, watasema nimesacrifice mtoto wenyewe, nimetupa kwa swimming pool, nimetupa kwa sijui. Kesho asubuhi jomba.
No, nataka wewe na password zako mwende mkuje.
Na nakumbuka nikimwongelesha mimi sikumgombanisha, nilimuuliza tu ulikuwa wapi na umeenda kufanya nini?
Can I drop this off?
Kesho asubuhi tafadhali. Naomba.
Haya Jomba, lala salama.
Until nigundua
Hakikisha hizo milango zimefunga, keti huko upande wa pool. Asije akaamka akafanya mambo yake.
Nimepata hayuko. Si nilikwambia alitoka Instagram last year.
Na mniangalie watoto wangu asije akanyongwa.
Imagine that's the last time alipost 2024.
Nani John amelala wapi? John ako wapi?
Oh no, he's just dormant.
John.
He wasn't posting his top numbers akazima.
Eh.
He was going through something after dating.
Nasema sitaki alale kwa room na watoto.
Simtumie.
Nilisema alale kwa hiyo room nyingine hiyo ya wageni. Kamba
Unakwanga.
ni mtoto wa kike ndiyo, nasema eh.
Did this cop get his number for me? This cop get his number for me and come back.
Who?
Would you do that for me?
Look at
Usikie kamba mnajitetea.
It doesn't work. He changed.
Mam, usikie kamba. Ati mimi siwezi enda huko. Labda nitaenda huko alafu aseme huyu mzee amenishikashika alikuwa anataka kunirepu.
Ni ukweli.
Anafikiria
Yourself.
Let me take another one.
Kamba anasema huyu mzee anataka kunirepu.
Mm.
Eh.
Nilikuwa
Ah, ni kweli sawa. Sawa Jomba. Haya asubuhi eh. Haya, asante.
Mimi nayo nimesha
Kamba pia hataki kuguza, anasema
niliona.
Eh, hataki lawama.
mtoto wa kike. We. We.
Acha nianze kutafuta quote. Thank God it's Friday.
Hi guys.
Niangalie Friday.
Nimechoka mama, unajua sijakula.
Au kukula. Si auntie alikuwa anapika chakula, hii stress ya huyu msichana tukachelewa.